Kama haya hapa afu ile hivyo, unajua utakuwa ushanielewa.
Yeah. Sema hongera sana kwa mara nyingine.
Asante.
Haya bwana, tuachilie mbali masuala ya UniAwards na kila kitu.
Ndio.
Wewe umejipangaje kukiendeleza kipaji chako?
Mimi nimejipanga vizuri kabisa.
Mm.
Cha kwanza nipende kuwaomba mashabiki zangu waendelee kunisupport na wale wote walionipigia kula za UniAwards wasikate tamaa.
Yeah.
Unajua watu unahamasisha nipigieni kula, nipigieni kula, nipigieni kula, afu mwisho wa siku wanaona hujachukua tuzo ni kama kitu fulani, kama una disappoint hivi,
Unawakata hivi.
Mm.
unawakata. Kwa sasa mimi nipende kuambia kwamba kwanza wasivunjike moyo, safari bado inaendelea, na hii hapo ni moja wapo ya changamoto ambazo tunazipitia. Unajua mambo ya kukosa kupata, kila mtu yani ni safari, ni moja yapo kati ya uhangaikaji, utafutaji, si ndivyo?
Hakika. Naam.
Kwa hiyo wasikate tamaa, mimi naendelea kupambana kama walivyoniamini wakanipigia kula, waendelee kuniamini hivyo hivyo kwa sababu safari bado inaendelea na nawaahidi makubwa hivyo.
Okay, tumeanza kushiriki tamasha la kwanza ile kwenye mashindano.
Ndio, ndio.
Lakini je, Calvin Seven alianza mziki akiwa darasa la ngapi? Yaani mimi nataka unipe kidogo ni short story bwana, nilianza mziki hivi, kuna bazangu alinisupport, nilikuwa namsikiliza mtu fulani, si unajua?
Mm.
Yeah.
Hivyo.
Kwa namsikiza Chidi Benz.
Okay.
Rashidi.
Rashidi.
Bwana Rashidi.
Yeah.
Kwanza mimi nipende kusema namshukuru baba yangu kwa sababu ni mtu ambaye alinikuza kwenye mazingira ya muziki.
Okay.
Sema yeye nahisi alifahamu hilo. Umeona? Ni mtu ambaye alikuwa nyumbani kipindi kile zamani tulikuwa na redio za cassette.
Vile vimikanda vikitoka,
Vya unazungusha na peni.
Hatari.
yeah, sure. Joko likuwepo.
Kwa sasa alikuwa kile kiredio tulichokuwa nacho nyumbani ilikuwa kina sehemu ya kurekodi.
1900 mimi.
Kwa hiyo alikuwa anatukusanya wote, mimi, baba, brother yangu, mama yangu, dada yangu, tunakaa pale, ananiambia haya na rekodi sasa hivi imba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba muziki ya kanisani, nyimbo za kanisani, naimba za mtaani, umeona. Kwa hiyo nikajikuta na huwaga nafanya mazoezi sana ili baba muda kurekodi nifanye vizuri.
Mm.
Alafu kuna wimbo mmoja babangu alikuwa anapenda sana nikiuimba, ulikuwa wimbo wa Tundamani nakumbuka, na alimba sijui na simkumbuki msanii aliyeimba na alikuwa anazungumzia jela.
Mm.
Si jela ni jela si nini nini hivyo.
Okay.
Kwa hiyo babangu alikuwa
Tundamani alikuwa Tundamani, sijui Spark, sijui
Mimi mwenyewe nahisi wimbo
Spark, yeah,
natunda.
niliukaliligi.
Spark Tundamani na Spark.
Alafu kwenye nani kuna verse akaimba Madii, kitu kama hicho.
Yeah. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa ananipaga hela. Imba imba ule wimbo wa jela nikupe hela. Kila siku kila siku imba imba imba.
Mimi ningekalili joka hela maokoto.
Kwa hiyo nikajikuta
Maokoto.
Mm.
napenda sana kufuatilia muziki ili baba akiniambia imba nyimbo fulani nikupe hela niwe mzuri.
Ah.
Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa hivyo hivyo. Alafu pia nilikuwa na brother yangu mmoja anaitwa Francis.
Okay.
Francis alikuwa anapenda sana muziki na alikuwa anafanya sana muziki, lakini kwa bahati mbaya hakufika mbali. Ni mwalimu sasa hivi. Nipende kumpongeza pia kwa sababu ni mtu ambaye aliniinspire mimi kuingia kwenye masuala ya muziki, sasa muziki wa hip hop.
Mm.
Umeona, kwa nilikuwa namfuatilia sana nilivyokuwa nakuja nyumbani mimi kipindi hicho bado chali mdogo mdogo sana, namwangalia navaa kisanii.
Naam.
Kipindi kile watu wanavaa masuruali makubwa, mabuti makubwa, makofia, sio mikaaje.
Hatari.
Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia hivi anakuja nyumbani namwangalia natamani mimi siku moja niwe kama huyu na mimi nivae kama hivi nini, afu alikuwa anapenda sana kwenye matamasha tamasha usiku.
Ni kama brother.
Kwa hiyo nikawa najikuta natamani, kwa kile kitu kwa kinazidi kujijenga, kinajijenga, kinajijenga mpaka sasa hivi nimejikuta na mimi nimeingia ni miongoni mwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Bwana, mimi nadhani ilikuwa ma story mafupi na marefu zaidi kidogo katika swala zima la Calvin 7, right?
Naam.
Ndio.
Hivi kwani umejiita Calvin 7? Kwani hukujiita Calvin 8 na wewe?
Unajua katika kitu ambacho kilinipaga ugumu sana kwenye kuchagua ilikuwa ni jina langu la kisanii.
Mhm. Kashish.
Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa najiita majina mengi sana, nimejiita majina mengi sana. Lakini kila jina ambalo nilikuwa najiita naona kama mbona kama hili hali sound, mbona kama hili.
Alichachui.
Mwanzo nilikuwa najiita Billy Panther, Billy Panther. Lakini blaza zangu wananiambia usitumie hilo jina, hilo jina baya. Umeona, alafu pia kwenye target zako za muziki, wewe una target muziki sio kwa wasomi tu. Mwisho wa siku muziki wako utabidi ufahamike hata kwa watu wa vijijini walioko mbalimbali huko ndani ndani.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta hata mtu akikusearch akiandika Billy Panther kukupata inakuwa ni ngumu. Umeona, kwani usitumie tu jina jepesi tu. Kwa hiyo nikaa nimefikiria.
Mm.
Mimi naitwa Kelvin.
Oh.
Umeona, kwa hiyo nika Calvin, afu nika Calvin niweke mbele nini ili
Ukaongezea tu 7.
Kwa nini siwe saba hapa?
kidogo li sound, umeona.
Mm.
Lakini nikakumbuka mimi nimezaliwa mwezi wa 7, umeona. Afu tarehe yangu mimi nimezaliwa tarehe 14.
Miezi yetu hiyo.
Tarehe
Watu makini Tanzania.
Joka, birthday yangu inakuja.
mwezi wa 7.
Calvin 7.
Naam.
Mimi nitaitwa Crown 8 tarehe 22. Ko usijali.
Nakubali. Kwa 7 pale tarehe yangu ya kuzaliwa tarehe 14.
Nitakusupport.
Kwa hiyo nilikuwa naona kama 7 7 bado, maana ile 7 mara 2 14.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona ngoja nijiite Calvin 7. Nilipomshirikisha bwana mimi nianze kujiita Calvin 7, nikasema hilo liko vizuri, nijiite Calvin 7 kwanza ni jina jepesi afu watu watakupata kwa urahisi. Ndio maana nikaanza kujiita Calvin 7. Lakini hilo jina halina miaka hata mitatu.
Okay.
Halina muda mrefu.
Halina muda mrefu.
Okay, Mr. Kevin 7, Kevin Saba.
Ndio. Ndio.
Katika my young generation, mimi naomba nizungumzie kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakutajia watu afu niambie ni mtu gani ambaye sasa hivi akitokea ni nikwambie bwana huyu mimi nataka nifanye naye kazi. Kuna Young Dee, Young Killer, kuna Young Lunya.
Ndio.
Wewe kwa nini umechagua Yang Yang?
Alafu kuna mwamba, kuna wana muongeza mwamba mwingine anaitwa Rapture.
Ndio.
Sasa hivi wametokea washikaji tu. Kevin 7 kuna beat hapa, au sio? Producer huyo hapo, inabidi wewe uingie verse na yeye aingie verse pale. Tunamchagua na tunaondoka na nani hapo?
Kwanza ningekushangaa sana usingemtaja Young Killer.
Ndio maana nikamwanza.
Unaona, kwa sababu Young Killer ni mtu ambaye pia ameni-inspire. Nilikuwa napenda sana uandishi wake.
Okay.
Kwa hiyo yani moja kwa moja mimi nitamchagua Young Killer.
Ah.
Umeona?
Tutaenda Mwanza Mwanza kwa Young Killer.
Mwanza Mwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwangalia yani mpaka sasa hivi. Yani mimi hata ufanye nini, hata Young Killer afanye nini, mimi siwezi nikaacha kumkubali. Namkubali sana Young Killer.
Okay, unaweza ukatupa nyimbo yote ya Young Killer, basi kadhaa tu hapa.
Yawezekana.
Yote ya Young Killer basi kadhaa tu.
Unajua yawezekana Young Killer atakuona.
Yeah.
So dondosha maokoto yako.
Lazima muone. Kwa hiyo tunataka basi kadhaa ya Young Killer kweli. Amekuinspire.
Ndio.
Basi kadhaa tu za nyimbo yote ya Young Killer tu.
Okay.
Twende kazi.
Tu vibe hapo.
Wengi wanakwambia utubu, so piga kazi makini, maana mtegemea cha ndugu hautakufa maskini. Ndo maisha ya mjini, changamoto mimi na wewe, japo tulianza kuwa moto kabla moto wenyewe.
Mimi nimeshika kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Tegemea cha ndugu utakufa maskini ndugu yangu.
Kwa tusitegemee cha ndugu.
Fanya kazi Joka.
Bana, tupo na Kevin 7, tunapiga story, tunazungumza. Hii ni safari ya UniAwards. Mimi naitwa Joka, semaji la wanachuo Tanzania. Lakini hapa bwana, mkononi kwangu mezani kuna jarida limeandikwa, jarida la Filmika, filamu ni biashara, filamu ni ajira.
Okay.
Hili jarida bwana linatokea pale bodi ya filamu, lakini ukifungua ukurasa wa 3 utakuta neno kutoka kwa katibu mtendaji Dr. Kiago Kilonzo, neno lake.
Kilonzo.
Lakini vivyo hivyo katika hili jarida ukifungua ukurasa wa 21, kwa sisi wana UniAwards tuna jambo letu. Kama umeona hapa wana UniAwards tuna jambo letu, tumeandikwa kwenye jarida jamani la mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo la mwaka huu pia likitoka tutakuwepo.
Yeah, unajua.
Unajiuliza unalipataje hili jarida? Ingia katika tovuti yao ambao ni www.filmboard.go.tz. Huko ndo sehemu sahihi ambayo unaweza ukalipata jarida hili.
Okay.
Kwa sababu Crown bwana, sisi ya bodi ya filamu, Dr. Kiago Kilonzo ni mlezi wetu sisi UniAwards.
Bwana, mimi nataka nikwambie hapo.
Umeona? Kwa hiyo ili swala ni la kwetu sisi
Kweli bwana, lakini tutumie fursa hii kumshukuru baba bwana. Unajua anajitoa sana.
kabisa.
Yawezekana yuko busy kila namna, lakini ukimpigia simu anapokea, ukimwomba ushauri anatushauri. Amekuwa ni mlezi bora sana kwetu. Tunakushukuru sana sana baba yetu. Umekuwa nambari moja katika kusupport hichi kitu chetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana sana. Au sio Joka Baddest?
Mimi cha kuongezea tu kwamba ukijiona wewe umeandikwa kwenye jarida hili na upo kwenye sanaa hii tunayofanya sisi, wewe ni mtu mkubwa.
Aha.
Jarida ni kubwa.
Okay.
Hakikisha unapata jarida lako mapema kabisa. Maelekezo nimetoa hapo. Ingia katika tovuti yao ni www.filmboard.go.tz.
.tz. Lakini bwana, kitu kingine tulisema bwana, hapa amesema filamu ni biashara, filamu ni ajira. Sisi tumebezi katika masuala mazima ya sanaa.
Naam.
Sanaa ni biashara, sanaa ni ajira, au sio Joka?
Kabisa kabisa.
Bwana, kwa muda huu bwana, ningependa kumpongeza bwana mheshimiwa wetu, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo bwana. Unajua kwamba mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana yupo katika tamthilia mojawapo ya Jua Kali.
Nimekutana naye yule jana.
Oa, nilishtuka ndugu yangu nikasema mama ameupiga mwingi. Yaani yupo katika masuala mazima ya utamaduni lakini anawasupport wana Tanzania, wa Tanzania I mean.
Ni kitu kizuri, anaishi sehemu ambayo anafanya kazi zake.
Yes, yeah, sure. Bwana pongezi sana.
Kwa sanaa anaendelea kupush. Lakini mimi Kevin 7 unaweza kupitia hapo ukaona ni namna gani ambavyo UniAwards inazidi kupasua anga.
Ndio.
Ni kwa faida yenu nyie wanafunzi, ni platform yenu hiyo, kwa hiyo kuna ujumbe wenu. Bwana Crown, jarida ataondoka nayo.
Tumzawadie jarida lako hilo bwana.
Hiyo zawadi yako brother.
Shukran sana.
Zawadi yako utaondoka nayo.
Yeah.
Bwana Crown, kabla tujafanya chochote, tujamalizana na Kevin 7.
Yeah, sure, sure.
Mimi nataka tuzungumze chochote na Kevin 7.
Yes.
Atutafutie angalau basi kadhaa freestyle tu tuzungumzie UniAwards.
Umejiandaje? Kabisa hivi.
Sisi wana hip hop bwana tunakujiandaa. Tunapewa topic tunafanya tu, si ndio?
Unajua kuna zawadi hapa, kuna zawadi.
Sisi wana hip hop tunapewa topic tu bwana, tuzungumzie UniAwards.
Mfano kama mimi hapa nianze. You know what ni tamasha, tamasha la wanafunzi. Wametoa tuzo mbalimbali. Nikapata Oya, mimi najua Calvin Seven atanipita bwana.
Unaona kwa Crown kashakupa midondoko hapo mwanangu.
Okay.
Calvin Seven bwana, pasua anga, pasua anga Calvin Seven.
I'm not good in freestyle but naweza nikasema nikajaribu.
Okay.
Yeah, hata maneno matano tu, pasua anga.
Okay, poa poa poa. Tunafanya Kevin 7 tunafanya hiyo.
Chochote kuhusu UniAwards.
Chochote kusema words.
Yes.
Kwa faster faster UniAwards, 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 UniAwards platform ya kijanja.
Umo.
UniAwards platform ya kijanja, kujoin ni rahisi, hitaji hata mkwanja. Tuna even I'm not good in freestyle but naweza nikatoa ahadi moja, naweza nikawatungia nyimbo.
Sema amejitahidi. Yeah.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo mtanidai nyimbo ya UniAwards.
E bana, Watanzania mmemsikia Kevin 7 anasema kwamba ametoa ahadi kwamba atatunga nyimbo kuhusiana na UniAwards.
Okay, ahadi ni deni.
Nyinyi ndio mashahidi zetu.
Ahadi ni deni.
Crown, mimi nalisimamia hili.
Yes. Mimi mwenyewe nalisimamia kindaki ndaki.
Naomba zaidi ni muda gani ambao nyimbo itakuwa imekamilika?
Unampangia muda?
Tunataka tuelewane hapa, tukiondoka kila mtu aondoke na chake.
We nawe. Haya kaka.
Nipo kwenye project ya kuandaa EP but nikimaliza project yangu nitafanya nyimbo.
Okay, unaipi?
Bless sana mwanangu.
Hongera sana bwana.
Asante.
Sasa bwana, unajua nini Joka?
Naam.
Calvin bwana inaonekana ana akili nyingi sana. Mimi nilimuuliza namna gani alijiita Calvin 7, akaanza sijui 7 mara 2 14, kazaliwa sijui tarehe 14.
Mwezi wa 7.
Ametuaibisha. Yaani inaonekana Calvin bwana ana akili sana. Hivi unadhani kuna kitu ambacho umemwandalia Calvin 7 leo kuonesha namna gani ana akili nyingi sana? Atuoneshe, si ana akili yeye?
Kitu kipo tutafanya, lakini kabla ya kufanya hicho kitu mimi nataka ni hapa Kevin 7 anafanya hip hop, afu mimi napenda sana muziki wa hip hop.
Okay. Haya. Kwa ajiandae lakini.
Yaani hapa tutaka tuchane hapa, mtu kwanza tuchane kwanza, anipe kile kitu chochote ambacho anacho.
Kurap mimi na chana zaidi ya Nyamwezi.
Kwa sababu juzi kati niliangalia Kevin 7 kuna sehemu ulienda kwenye kituo cha radio, nilikusikiliza,
Mtaongea sana nyema yang hamniwezi.
Ndio.
nikapenda ulichokifanya pia. Nikasema hizi movement zinatakiwa kwa wasanii, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya wafuatiliaji wa UniMedia, wanataka kuona kweli jamaa wamemsifia anafanya hip hop.
Ndio.
So unajua tumechana tu bars kadhaa za Young Killer.
Ndio. Ndio.
Tunataka kumsikia sasa Kevin 7.
Okay.
Ngoma yako kali, the best among the best.
Meza kachana, okay.
Chana.
Keep believing you're the best, mama told me. Harakati zitakufuta jasho na dhiki machoni, na siku zote weave kama kansa ukipata poni, alafu chuki wezi kuzizuia kuvunga kama huzioni. Nilipo sipo nilipokuwa na unasikika katatizo, 100 verses on my back, ndukari umekuwa hivyo maskini na nguvu zake, mtafutaji hana likizo, 7 nilipofika mwake, real sin so maigizo, nduki chasing paper fusta muda kupoteza, ni maisha kama somo ndo nimeanza kusomeka. Washatafuta giza gizana, shaulizana mkali nani, bado akatafutia upinzani, maana na flow lugha mbovu wakatafute mkalimani. Wasojua ndo washajua sasa kwamba mimi ni mkali, a lot of dreams in my head, na mziki kama lamani, full hustle ni full tank, kuswezi ishia njiani. Hivyo.
E bana, wasiojua ndo washajua kama UniAwards sisi ndo top kwenye haya mambo. Tupo na Kevin 7 tunapiga naye story, bado tupo naye, tunazungumza mengi. Leo ni siku ya sisi Joka, Crown na Kevin 7, story mwanzo mwisho. Lakini Kevin 7 mimi nataka nijue kwamba tuna management labda ama tunafanya tu wenyewe kwa visenti ambavyo tunapewa na wazazi, hivyo hivyo ndo tunajibana kidogo kwa sababu tunasoma, labda tuna boom au imekaaje katika kuendesha harakati zako za muziki?
Naweza nikajitokeza hapa.
Mimi kwa sasa sina management, ila nina watu ambao wananisupport.
Naam. Ndio.
Unajua mziki kwenye kujitafuta huwaga ni mgumu sana kwa sisi ambao hatuna mitaji, umeona. Kwa hiyo nina watu ambao naweza nikasema kwamba da, nimejichanga mpaka kiasi fulani, naomba niongezee kiasi fulani.
Okay.
Hao watu ninao, lakini kwa swala zima la management bado sina management.
Maneno matatu kidogo kwa watu wanaokusupport. Ya shukrani tu.
Kwanza nawapenda sana, afu nautambua mchango wao na naomba wazidi kunisupport. Na waahidi makubwa sana, makubwa sana kwa sababu ndo kwanza nimeanza.
Okay.
Una kitu.
Tuna project ngapi ndani labda ngoma hivi ambazo sasa tusha release
Utafika mbali.
Project zipo nyingi sana, yani nyingi sana na nyimbo nyingi sana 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 ambazo bado hazijatoka.
ambazo zimetoka yani?
Umeona, sijua safari yangu ya muziki ndio naweza kusema kwamba ndio imeanza rasmi.
Ndio kwanza inazaliwa.
Umeona, kwa hiyo na nyimbo nyingi kama nilivyokuambia hapa na project sasa hivi naandaa EP yangu. Umeona, kwa hiyo baada ya EP naweza nikaamua kwanza ni release hiyo EP au nianze kutoa single moja moja. Hivyo.
Okay, poa. Ukipata nafasi ya kushauri huyu dada kitu, utamshauri nini? Huyu mdada. Ukipata nafasi tu.
Kwa nini imekuwa mimi Joka?
Ukipata nafasi ya kumshauri dada kitu, utamshauri kitu gani?
Cha kwanza cha kumshauri, akaze, ana kitu atafika mbali.
Ndio. Au sio?
Ana kitu kikubwa sana. Unajua since ile day namuona siku ya kwanza namuona pale kwenye ile tamasha pale mwalimu, sikumbuki ukumbi gani ule.
Ndio. Mwalimu Nyerere JNICC.
Je, na sisi.
Ya namuona nasema huyu dada ana kitu atafika mbali. So yeye tu hata wewe utafika mbali.
Ah, wow. Alhamdulillah, inshallah.
Amin Calvin 7. Na una kitu utafika mbali. Nimekiona hapa.
Shukrani sana.
Naweza nikajitolea hapa nikaa meneja yako. Sema ulikuwa utani. Okay, Joka Baddest. Tupo na Calvin 7. Tunapiga naye story 1 2 3 katika safari yake ya kimuziki na namna gani alivyoshiriki ama akawa mmoja wa shiriki wa msimu wa 5 wa UniAwards na namna gani amejiandaa kushiriki katika misimu mijayo. Bwana, tunampongeza sana Calvin 7 kwa sababu alidrop lakini hakukata tamaa, au sio Joka Baddest?
Naam.
Hakukata tamaa. Hivyo basi tunatumia fursa hii kuwashauri hata wale ambao walikata tamaa, muwe kama Calvin 7. Alitumia fursa hiyo kuonesha kwamba nini safari yake kimuziki haikuishia hapo, kwani bado kuna mengi ametuandalia katika msimu nini ujao.
Msimu ujao, msimu wa 6, ambao siku si nyingi tutatoa tangazo.
Yes.
Hatulazi damu.
Okay.
Tumemaliza tamasha, tunafungua tamasha. Siku si nyingi, kaa karibu kabisa na page zetu za Instagram ni UniAwardsTZ, UniMedia TZ.
Yes, yes.
Huko ndo taarifa zote ambazo unaweza kuzipata, nini ambacho kinafuata. Mimi nipe wiki moja tu kwa wewe mtu ambaye unahitaji kushiriki UniAwards. Mzigo utakuwa kitonga, au sio Crown?
Yes, yes. Bwana, nipo na Joka Baddest. Hapo awali nilisema bwana Calvin 7 ana akili nyingi sana. Yawezekana amempita kila mtu hapa ambaye anamtazama. Sasa sisi hatujakaa kinyonge, si ndio Joka?
Hatuwezi kukaa kinyonge kwa sababu si wanyonge.
Yes, Joka kuna kitu kamwandalia hapa, surprise. Unajua maana ya surprise kwa Kiswahili Calvin 7?
Hapana. Kiswahili kigumu.
Calvin 7 unaniangusha. Na wakati hapo nimesema una miakili. Anyways, tupo na mshangao kwa bwana Calvin 7. Joka amemwandalia kitu hapa, tuone je, Calvin 7 ana miakili kweli kama alivyosema hapo awali au alikuwa anatuzugazuga tu, maana surprise wenyewe ameshindwa kusema. Mimi sijui, ila ikitokea huo mshangao akaupatia, kuna maokoto yake. Hauwezi jua. Au sio Joka?
Okay, poa. Mimi naomba niahidi kitu. Umshangao ambao tunampa akipatia, tunaweza tuka ilo deni letu hilo la nyimbo tunaweza tukasamee kidogo, yani tukamfikiria.
Ehe. Yeah.
Lakini pia akikosea tunarudi tena kwenye seat, atafanya kitu kama kutulipa sisi. Atajua atafanya nini.
Okay, Calvin 7. Yeah.
Lakini mimi naomba tufanye kitu kimoja.
Yes.
Brother, upo kwenye mahusiano? Mimi nataka nijue.
Nilitaka nishangae Joka, usiingize mahusiano.
Sio mambo yetu sio watu wa Tanga hayo.
Sipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano?
Ya, sipo kwenye mahusiano.
Kweli?
Kabisa sipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Wewe Joka utaka ajibuje?
Sawa. Kwa sababu lazima nishangae kwa vijana tusipo kwenye mahusiano inakuwa ngumu kidogo, lakini kama Kevin Said kasema upo kwenye mahusiano, ana focus na music,
Basi una mdogo wako unataka umpe. Mimi mbona sipo kwenye mahusiano?
Kichwa kina vitu vingi, si unajua.
inakuwa poa. Sio kuna vitu vingi.
Kwa hiyo nimeamua ni focus kwanza na muziki alafu mengine yatakuja tu.
Kweli.
Haina noma mwanangu, tunanyanyuka hapa.
Tu focus na maisha.
Ndio.
Au sio tunanyanyuka hapa mwanangu, tunaenda kwenye ubao wetu.
Ndio.
Kuna kibomu mimi nitakupa.
Mshangao.
Nitakupa sekunde kadhaa za kufanya.
Ndio.
Nina saa hapa?
Au ukishindwa kufanya kutoa jibu kwa time hiyo ambayo tumeweka, tunarudi hapa, tunawachania tena Watanzania.
Ndio.
Sisi tunachana tu leo.
Oh, utajua utachana nini.
Hatujamaliza.
Hatujamaliza, ndo kwanza
Si ndio hivyo?
Ndio.
Fresh.
tunaanza.
Let's go. Kuna kibomu mimi nakupa.
Ndio.
Tuanze tunacho, au sio?
Mami shangao mimi.
Sawa.
Mshangao tunazungumza hapa.
Umejiandaa Calvin 7?
Niko vizuri, wasanii wa hip hop tupo vizuri.
Ngoja tulia tulia, shusha pumzi ya kuandikia hapo kibomu chako.
Uko very sawa, nicholea hapa mwanangu.
Okay.
Yes.
Ndio.
Joka chola vizuri bwana na wewe.
Mzigo tayari huo. Kwa hiyo hapa chichi chichi, si unanielewa?
Umempania?
Si hapa mwanangu yuko fresh. Swali linasemaje?
Ndio.
Kuna pembe tatu ngapi
Mwandikie, mwandikie, mwandikie huku kushoto huku.
kwenye hii? Poa, ngoja niandike hapa.
Ndio tutajua kama una mwandiko mzuri au la.
Kuna pembe
3.
tatu
Ngapi?
ngapi? Kuna pembe tatu ngapi? A anakuambia 9,
Ah. Kuna multiple choice kabisa.
B 19, alafu C 17, D 24.
Joka.
Si tunataka jibu.
Joka.
Yes.
Mimi naomba ongeza na e hapo, weka 7. Yawezekana atajichanganya, atataja namba yake.
Na hii hapo haya Crown amekuonelea huruma, nimekuongezea 7.
7.
Si tunataka jibu hapo.
Okay.
Pembe tatu ngapi?
Swali letu ni kwamba kuna pembe tatu ngapi katika hili swali ambalo Joka Baddest bwana ameliweka pale.
Pembe tatu ngapi bwana Kevin 7 katika hili swali?
Calvin 7, uko tayari?
Pembe tatu ngapi?
Nipo tayari, nipo
Unaweza
Kila la heri
tayari.
ukachagua tu hapo.
na sekunde zako ni 30 tu na kuhesabia.
Okay.
Zetu. Tupishane hapa, tupishane.
Okay.
Tupishane.
Pembe tatu ngapi?
Nianze? Nianze kuhesabia? Are you ready?
Umenipa dakika ngapi?
Sekunde kama kawaida tu 30 zetu zile
Sekunde, dakika za nini?
Sekunde
zile.
Calvin una akili?
tena? Ai.
Sekunde 30 zile zile kama status tu.
Okay, tunaanza. 1,
Sawa. Watu wamesema tukuongezee dakika moja.
2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ngoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngoja kwanza. Narudia tena.
Sisi tupo tunangoja.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita kwa ujumla. Sita hapo kuna sita kweli?
Sekunde zinaenda?
Ya sita, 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 sita.
Ni dakika moja, kumbuka, usipanic.
Sasa mbona nimezimaliza afu kwenye nani hapa sioni? 1, 2, 3. Zimebaki ngapi? Sekunde ngapi?
Endelea.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Au mwalimu ulikosea, mwalimu wa mathe?
Hilo lipo sahihi kabisa. Lipo sahihi kabisa hapo.
Tumebakiwa na sekunde 10 kutimiza ile ahadi ya dakika moja.
Majibu, jibu linapatikana katika hizi hapa chini ambazo zimeandikwa. Jibu sahihi lipo hapo.
Okay.
Kwa hiyo wewe ni kwa namna gani utachanganua?
Hapa kwa akili ya kawaida wanasemaga ukishindwa jaribu hata kuotea.
Ya, hakika.
Kwa akili ya kawaida haziwezi kuwa 19, haziwezi kuwa 17, haziwezi kuwa 24, wala haziwezi kuwa 7.
Ndio.
Kwa hapa 7 ni mimi. Kwa mimi nipo tayari.
Ndio.
Ngoja niweke 9 hapa kwa akili tu ya kawaida. Hapa kuna 9.
Kuna 9 hapo.
Hiyo nimeotea lakini sina uhakika.
Okay.
Si unajua watu wa patapotea pa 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 anado.
Ndio, ndio, ndio.
Zipo 9 nice.
Dakika zangu, dakika moja imeisha.
Okay, mimi nikuombe uje ukae Kevin 7 alafu tuone namna jibu litakapopatikana.
Yes. Joka.
Naam.
Joka ni hivi. Hata mwenyewe Joka ukipelekwa pale bwana utachanganyikiwa. Sasa tunatoa hii kwa mashabiki wetu bwana. Je, Calvin Saba amepatia au la? Cha kufanya dondosha comment hapo chini utuambie jibu la Calvin Saba ama Calvin 7. Je, liko sahihi au kuna namna amekosea wewe?
Lakini Crown, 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 Crown.
Yes.
Sisi bwana wana hip hop bwana, siku zote kawaida yao moja wanakuwa na umoja. Sasa kama wewe mtu ambaye unatazama sahihi na ushaona alichokifanya Kevin 7, alichokifanya Kevin 7 amesema namba 9.
Yes.
Sio kwamba eti ni mwanao sana basi nawe ukaandika 9 ili mradi tu liwe jibu jamani.
Yeah, sure.
Tuzungumze ukweli, hiyo ni chemsha bongo kwa wewe mwanachuo ambao upo chuoni sahihi.
Usiende according to the flow.
Pia tunazidi kutanua ubongo wetu wa kufikiri zaidi. Sisi tupo bwana, sio kwa vipaji tu, lakini pia kutoa elimu ndogo ndogo kama hizi. Bwana Crown, swali tumewaachia mashabiki kule kwenye comment wadondoshe, lakini umeniambia kwamba bado upo na Kevin 7.
Yes. Yes, audience. Ah, Calvin Saba hilo swali mimi sijui.
Upo naye leo?
Bwana mimi unajua nini? Kwa akili zangu nyingi mi hapa sijui ningesema nini.
Naam.
Mi nawaachia audience watasema, alafu mshindi mimi nitampa zawadi yake, tutaona.
Ndio.
Naona watu wengi washangaa wanaomsupport Calvin Saba watasema 9 9, wengine 7 7.
Ndio.
Ah, haina noma. Calvin Saba ili tunaachia audience watadondosha comments zao.
Yes.
Sasa hapa nina swali jepesi sana. Don't panic, umerelax.
Okay.
Are you ready? Sasa hii ni sekunde sio dakika kwa sababu ni very very easiest question.
Nipo tayari.
Nina numbers hapa. Oh. Anyways. Unajua namba Calvin?
Najua, najua, najua.
Nina namba hapa. Audience sijui wataona. Hii ni 0. Yeah, haina noma. Lakini Calvin si una macho bwana.
Macho nimevaa na miwani kabisa hapa.
Okay.
Niongezee 01 juu.
Wapi? Ah, okay. Tumeongezea hapa sifuri nyingine. Sifuri zinakuwa 3. Sasa Calvin Saba utanitajia hizo namba kwa maneno. Unajua kuna ile kwa namba kwa maneno. Utajua wewe, yaani utachagua like niseme kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Okay, guys, kuna namba hapa ambazo nimemwandikia Calvin Saba atanitajia.
Mi niombe kitu kimoja hapo. Uzuri mimi naomba utumie lugha ya Kiswahili.
Yes. Mimi nitafafanua, si ndio eh?
Lugha mama kabisa ndo ambayo itatuweka vizuri kabisa, kila mtu aelewe.
Okay.
Hii haihitaji kuandika Calvin Saba.
Hapo kuna
Tunavua kwanza miwani, eh? Okay.
okay. 1, 2, 3. Ya kwanza hiyo ya juu ni 10,000, 10,001. Ya pili Ni 11,000.
Okay. Ya kwanza umesema?
10,001.
Ndio.
Ya pili ni 11,000.
11.
Ndio.
Hiyo pia umeotea, umejibu kabisa.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba watu wa hip hop tupo sawa.
Ndio.
Mimi naomba ni mcorrect kidogo. He's not so much so far. Anyways, sijui nyanyie audience mtaniambia.
Ndio.
Naona amepatia lakini tunamsahisha kidogo. Hiyo ya pili bwana ni 11,000. Hata katika masuala ya kimaandishi hauwezi kaandika, amesema 11,000.
11,000.
Lazima utaandika 11,000. Kwa hiyo utaanza na 11,000, si ndio?
Elfu.
Anyways, hongera sana.
Alafu ya kwanza kule ndio inakuwa
Asante.
Yes.
11,000.
Hapana.
10,001.
Ipo hivyo.
Umesema 11,000?
Ya kwanza umepatia, ya pili ni 11,000, sio 11,000.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiandika ni unaandika 11,000, right?
Ah, okay.
Subiri, mimi naomba muniweke sawa hapa. Naomba muniweke sawa kitu kimoja. Ya kwanza umesema ni nini?
10,001. Na moja.
10,001.
Hiyo kapatia hiyo.
Afu ya pili
Okay.
Ni 11,000.
11.
11,000.
Yeah.
Na yule ulisema 11,000.
11,000.
11,000.
Mimi naunganisha tu maneno hapo.
Au sio?
Sema haina noma. E bana, hichi kilikuwa ni kipindi chetu kidogo sana, ama tunasema kidogo sana. Kipindi cha nini, safari ya nini bwana, la tamasha letu.
Inaitwa Safari ya UniAwards. Tulikuwepo na ndugu yetu anaitwa Kevin Seven.
Yes. Yeah.
Mimi naitwa Joka Sultani wa Kizigua DC wa Ghetto. Kwenye Instagram page yangu napatikana kama joka_baddest. Lakini kila kitu ambacho kimeendelea hapa kitaendelea hapa. Unaweza kutupata katika page zetu za Instagram ni UniMediatz, UniAwards TZ. Lakini hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu inakwenda kwa UniMedia. Nenda YouTube, andika UniMedia, kisha bonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Lakini usahau ku click the bell button.
Okay, huyo alikuwa Joka Baddest. Mimi naitwa Crown Mwakila, lakini vijana wenzangu wananiita kama Crown Kila. Endelea kunifollow katika Instagram page yangu ukiandika its_crown utanipata pale, na mambo mengi zaidi yanayohusiana na masuala mazima ya UniAwards. Bwana, sina maneno mengi, tukutane msimu ujao wa UniAwards 2024. Are you ready?